Wasemavyo wahele, safari ya kesho huandaliwa leo. Mtihani wa KCPE unaotarajiwa kunoa nanga wiki kesho, sasa watahiniwa na haya ya kuzungumzia.
Kwamba Mungu kabisa na sisi wote watoto wa KPSEA tutapita katika jina la Yesu.
Kwa sasa watahiniwa wamejiandaa vilivyo kukalia mtihani huo siku ya Jumatatu unaotarajia kunoa nanga wiki ijayo, na wako na kauli hizi.
The exam is just the easiest one, the needed you are doing. Remind people that have just courage, not fear this exam. This exam is the easiest exam ever, and this exam is the one that determines your future. So do this exam as you see forward.
Kwa sasa wanafunzi wanaokalia mtihani wa kitaifa wa KCPE kwenye shule hii ni wanafunzi 247, huku wanaofanya ule mtihani wa KPSEA wakiwa wanafunzi 320.
My name is Marvin Otieno from 8th standard of Kanamkemer Primary School. I prepared myself for this exam by surprising my family for getting a good marks, like at least 400, that would make my school proud and even my family. And to tell my fellow colleagues to have courage and have confidence when they are going towards the exam. This exam is the easiest than ever.
Tukuweza kuacha nyuma pia wanaokalia mtihani wa KPSEA maarufu Kenya Primary School Education Assessment, ambavyo pia nao waliweza kutueleza jinsi walivyojiandaa kwa mtihani huo siku ya Jumatatu.
Vyema na tuko tayari kufanya mtihani huu. Kwa hakika tunajua Mungu atatusaidia, tutaweza kufanikiwa katika mtihani huu.
Kwa hivyo kwa hao wanafunzi wengine ambao pengine ni wale, sababu hapa tuko katika ukumbi tumekusanyika wote kwa ujumla, unawaambia namna gani kuhusu huu mtihani?
Langu tu ni kuwapasha habari ya kwamba mtihani huu wala si mgumu na wasiogope, wamweke Mungu mbele, maana Mungu ndiye ambaye atawafanikisha kufanya mtihani huu vizuri, na pia waweze kujifunga na kujikaza vizuri, ili pia maana Mungu anawasaidia ambao anawasaidia, so Mungu ataweza kuwasaidia.
Kwa hivyo wakati mtakapokuwa mkimaliza maliza huu mtihani mnaelekea pale nyumbani, wewe una washauri wenzako namna gani?
Ningependa kushauri wenzangu kwamba watakapoenda nyumbani wawe wanafunzi wenye maadili mema na waweze kuwa na heshima kwa wazazi na pia kwa wanajamii wengine.
Shukrani.
Asante.
Watu makofi.
Naibu wa mwalimu mkuu ameweza kutuchorea taswira kamili jinsi walivyojiandaa kwa mtihani wiki ijayo.
Tunabarikiwa pia tuko na wale wanaofanya mtihani wa darasa la sita, na ni wa kwanza pia wa pili. Na huu mtihani unaitwa KPSEA, yaani kwa shule yetu tunabarikiwa.
Licha ya mfumo wa CBC kuonekana kuwa gharama kubwa kwa wazazi, naibu wa mwalimu mkuu na mwalimu mkuu aidha wamerudisha shukrani kwa wazazi kwa kuweza kujumuika kwa pamoja kwa kuandaa wanafunzi wao kukalia mtihani wiki ijayo.
Watu 20 tunapata wazazi 560 na ambao wameshirika katika mafunzo ambayo ililetwa na mfumo wa elimu, wakiwa wakitoa fedha na vifaa vingi vya kusomea. Sasa kulingana na wanafunzi tumejiandaa kwa kiwango chetu, tumejiandaa sana kwa kiwango chetu, na hao wanafunzi wasichana kwa wavulana wako tayari kupambana na huu mtihani kwa wale wa kwanza kwa huu mfumo. Na
Katika madarasa yao wamezidi kujiandaa zaidi kuangalia mahali ambapo watakapoketi na kuyatazama madawati yao. Kumbuka shule hii ina jumla ya watahiniwa 567 watakaokalia mtihani wa kitaifa mwaka 2022, huku matarajio makubwa yakiwa wao ndio hufanya vizuri katika wadi hii na katika kaunti nzima ya Turkana. Aidha, shule hii inayosimamiwa na mwalimu mkuu Moses Ekidor amekuwa pakubwa zaidi katika shule nyingi ambazo zimekuwa zikionekana kupasi mitihani ya kitaifa. Silas Rubani, Jamii TV, Lodwar, Kanamkemer, saa 1 jioni.